Poleni sana kwa matokeo.
Kawaida. Kawaida mpira tumeona, vijana wetu tumeona, mpira wamecheza mpira mzuri.
Kawaida.
Binafsi sina cha kwa hukumu. Naona ni kitu cha kawaida.
Hii dabi kwa naona mashabiki wa Simba wametoka kama hamjaumia hivi.
Yani kwa sababu tukiangalia msimu uliopita na wachezaji wetu jinsi walivyocheza msimu uliopita. Yani unaona kwa sababu wapenzi na mashabiki tulikuwa tunakaa kinyonge sana kwa mechi za msimu uliopita. Lakini ukiangalia timu ilivyocheza leo, mashabiki wote utaka kumuuliza mshabiki wote wa Simba kwamba anaonaje kiwango chake. Mimi binafsi sina cha kulaumu. Wamecheza mpira mkubwa na timu hii kama tukipata wiki nyingine, kocha kama ingepata season ya wiki 6, tuseme hapo miezi miwili, tuko vizuri sana. Lakini mimi pamoja na wachezaji wao, makosa madogo yametuadhibu. Yanga wamepata nafasi wameitumia, lakini binafsi mimi kwa wachezaji wangu sina cha kulaumu. Wamecheza mpira mkubwa, washabiki wa Simba wamefurahi, hamna mtu ambaye akasikitika
Sasa kwa kiufupi, kwa namna moja au nyingine ni kwamba mlipotoka ni kugumu zaidi ya mnakoenda, ndio maana hamjaumia
sana. Yani mimi binafsi mashabiki wote wa Simba wamefurahi kwa sababu mpira wamecheza mpira mkubwa sana. Umeona jinsi tulikuwa tunacheza, pasi zinavyotembea, wachezaji jinsi walivyojipanga. Unaona sasa move ya mpira ipo, umeona wao wanatafuta nafasi, makosa madogo madogo mbele pale tumekosa connection ya kupata magoli, lakini binafsi wachezaji wamecheza vizuri sana, wamejituma pamoja na kujituma, wamehangaika. Mwisho wa siku mpira na matokeo matatu, kuna draw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Sisi binafsi mimi kama mimi nimekubali matokeo ya kufungwa.
Kiroho safi.
Pamoja kabisa vizuri sana.
Maana hii football Kwa upande wako pia umekubali kiroho safi
Nimekubali kiroho safi. Unajua niwaeleze kitu kimoja, mashabiki wa Simba wote, kila mmoja anatoka kwa sababu gani ana furaha. Nyuma ligi msimu ulioisha tulikuwa tunacheza, tunapoteza, tunapata matokeo mabovu na timu haichezi. Lakini kwa usajili huu mpya tumeuona kabisa kwamba wachezaji jinsi wanavyotafuta nafasi, wanavyokaa, wanavyotengeneza. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu wamepata goli moja. Lakini ukitaka kuangalia siku ya leo mwiko, yani wataenda kuhadisia kwamba Simba waliokutana nayo sio Simba msimu ulioisha. Sijui umeelewa vizuri. Tukumbuke kwamba tunaandaa kikosi sasa hivi. Kwa hiyo tusilazimishe sana matokeo. Na ndio maana mwalimu aliomba wiki 6 za kuunda kikosi. Ikawa imeshindikana, na maana mashindano yamekuja kabla ya wiki 6. Lakini naamini hapa sasa hizi mwalimu anaenda kupata kumalizia wiki zake zilizozihitaji. Naamini kabisa ligi tunaanza kivingine. Hii Simba itakuwa ya moto sana. Na ninachokuambia, ninachokuahidi, hii Simba inaleta shirikisho safari kombe hapa Tanzania.
shirikisho,
Inakuja hapa. Mimi nakwambia.
huku watani zenu wakiwa wanaota kuleta kombe la mabingwa.
Wale wataishia, mimi nakwambiaje? Wale kama watafika makundi safari sijui.
Okay.
Yeah.
Lakini nyie mnaleta kombe.
Si twaleta. Mimi nakwambia, ukitaka kuangalia angalia mpira wa leo, mtu anapopimwa umri na mtu anaachwa anashika anapata na kadi zawadi. Nilisema mpira huu wa leo kuna kadi zitatoka kwa kupimwa watu umri. Na leo imeonyesha Aucho kapelekwa moja, kaamua kushika kucheza faulu na kadi kaza. Hiyo ndo Simba. Naamini kabisa kikosi kinaenda kukaa. Wiki 6 inaenda kukamilika. Huyu kocha atakuja kivingine sana kwenye ligi.
Sawa sawa. Tumalize kwa hili wadau wa mpira. Nataka mniambie kila mmoja wenu hapa kwa neno moja tu. Wachezaji wageni ama usajili mpya umewaridhisha bana?
Leo umeniridhisha.
Umekuridhisha?
Yani tena ukizungumzia usajili wa mpya wa msimu huu uko vizuri sana. Si unaona vijana ndio.
Umekuridhisha?
Kiwa kabisa, yani kiroho safi.
Wachezaji wote.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wachezaji wote katika timu ya Simba wote wako sawa sawa.
Ndio mama jificha hapo nyuma. Umekuridhisha?
Bwana, mimi umeniridhisha, uko vizuri sana.
Chief, tunamaliza.
Yaani kabisa. Yaani hakuna tuliko kwama. Naamini kabisa tuwaombee wachezaji wetu wasiweze kupata majeraha ili tuweze kuwa na faida ya usajili mpya. Usajili mpya babu kubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Usajili mpya umekuridhisha?
Unasema?
Usajili mpya umekuridhisha?
Wewe umeonaje?
Umeonaje?
Mimi nimefurahi.
Mimi sijui kama umefurahi, niambie.
Mimi nimefurahi ndio maana lita moja na zaidi nimemaliza.
Umefurahi nini? Umefurahi nini? Umefurahi nini?
Matokeo.
Matokeo yapi?
Matokeo hayo hayo unajua wewe.
1-0 ya kupoteza.
Unajua sisi tumekuja kwenye mechi ya leo tukiwa tunaamini kwamba tunajenga timu yetu. Na mimi nilichokuja kuangalia timu yangu ina improvement kiasi gani. Kwa mpira unaonyeshwa mimi nimefurahi.
Okay.
Simba imecheza mpira mzuri sana.
Hujaumia popote.
Kibinadamu kwa sababu mimi ni mwanachama, nina kadi ya Simba Sports. Lazima niumie kwa sababu matokeo hayawezi kunifurahisha ya kufungwa. Lakini improvement timu yangu jinsi ilivyocheza mimi imenifurahisha. Naamini kwamba baada ya muda fulani pengine raundi inayokuja ya kwanza ya ligi kuu hao watakazi wanayo. Yaani mimi naamini kazi wanayo. Kwa timu hii kazi wanayo kwa sababu wao Walivyokuja wanajua kwamba tunakuja kupoteza goli nyingi, lakini kwa jinsi ambavyo tumecheza improvement, yani mimi sioni kwamba hakuna mwanachama wa Yanga atakayeondoka akisema Simba mbovu, kwa sababu watu walikuwa wanafika, watu walikuwa wanapiga, kwa hiyo mimi naamini kwamba tuwape muda, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwatolee pressure.
Yanga.
Hawa watakuja kwenye raundi inayokuja wakiwa wako vizuri zaidi, na inanipa mwanga kuamini kwamba pengine ligi msimu tuna uwezo wa kuchukua, kwa sababu wachezaji wameonyesha viwango vikubwa sana ndani ya pitch.
Una baya mtaalamu.
Haya, poa.
Bwana, mimi niwashukuru sana. Bwana mzee wa Njiwa.
Naam.
Wewe nambali shaka karibu bana na wewe bana. Wewe nambali. Mechi yetu imeshinda nyaji unaogopa tena shehe. Unaogopa tena?
Tende, hamna, hakuna anayeogopa.
Unaona mtani ana furaha kuliko wewe.
Tuko naye huyu tulimbeba sababu ana pressure sana, ndio maana tusikae naye mbali.
Yaani mmemfunga lakini ana furaha.
Bwana, timu nayo alhamdulillah.
Yeah.
Timu nayo.
Timu nayo.
Bana hawa wenyewe mmewafunga lakini wanatoka na furaha.
Ndio. Unajua mtu akiwa kashazoea kukupiga akakuvunja, akakungoa meno, siku akikupilamba vibao viwili tu ukavimba, unajiona unaona ni afadhali kuliko vile.
Bana unaona kama ile hajanipiga leo.
Kwa sababu hajanipiga tu. Kwa hiyo washazoea kipigo cha 5, 6, 7 kwenda juu. Kwa hiyo tulivyowapiga moja tu, sisi tumewapiga ili unajua sometimes wale ni watani wetu. Tumefanya vile ili wananiliwa sio akamfukuza kocha, kwa sababu kila kipigwaga kocha bado mgeni hajazoea mazingira, sio akamfukuza, na tukapiga moja ili wajipange tena, tukutane nao kwenye ligi tuwabonde tena. Sasa kwenye ligi mimi namwambia hatakuwa na huruma. Kwa sababu leo tumefanya vile kwa sababu ya kuja kukutana nao kwenye ligi. Tutakapokutana nao kwenye ligi ni zile zile, hatuanzi 5, tunaanza 6 kupanda juu. Naam.
Kwa hiyo moja leo imekuwa bahati mbaya.
Hii ilikuwa hawa tumewafanya vile makusudi. Umeona ule mfumo ulikuwa unafanyika, ule mfumo ulikuwa unahitaji store password mpaka tukutane nao kwenye ligi. Hii sisi tunaliona kama bonanza tu. Tunafanya vile kwa sababu tutapungua. Subiri tu tukutane nao kwenye ligi ndo atakuja kujua mfumo wetu tunautumia vipi. Kama ulivyoona, kikosi cha kwanza kilipita.
Ndugu yangu
Kikosi cha kwanza uliona mchezo wa kwanza ulivyofanya, tulifanya tuibadilisha mpaka Nkana akarudi nyuma, Azizi Andambwile akamfanya beki, tukafanya vile. Mimi nikawaambia sio kwamba nanili Gamondi hajajua first 11 yake. Anayo. Tutakuja kuionyesha leo. Leo wanadhani wameona imekuwa kama surprise kwao. Na sio hivyo tu. Bado kuna wachezaji nadhani wewe mwenyewe kupitia Mpenja TV najua watu walikuwa unaona kwamba kuna watu bado hawajaingia pale. Subiri tukutane nao kwenye ligi, tunaanzia 6 kupanda juu mpaka wakimbie uwanja.
Bado umesikia matisho hayo?
Naam.
mwandishi, sikiliza bwana, hii Simba hii. Yaani ndio inakuja sasa. Huu msimu mimi wangu shehe. Sio umeelewa? Huu msimu wangu.
Msimu wako na umeanza kwa kuchapwa.
We, yani chukua ya maneno afu yaweke, afu utakuja kuniuliza mwisho wa msimu. Huu msimu mimi wa kwangu. Sio umeelewa?
Kuelewa?
Umeona wachezaji? Yaani wachezaji hawana yani upamoja ndani ya miezi miwili hawana. Wana ndani ya mwezi mmoja. Ushaona?
Lakini mpira unaocheza ndio huu.
Si umeona?
Okay.
Eh?
Ndio.
Mpira umeona, mpira unatembea.
Umeona?
Ushaona? Sisi mpaka hiyo kwenye ligi leo ndio tunakutana na hawa jamaa hawatufungi.
Okay.
Nakwambia tena.
Sawa sawa. Bwana mtaalamu, tumalize hapa.
Yeah.
Nataka uniambie nani amekuwa mchezaji bora wa mchezo kwako leo?
Pacome Zouzoua amecheza mpira mkubwa sana, na mimi niwaambie tu kuhusiana na mechi na ndugu zetu. Leo tulikuwa tunawakanda huku tunawapiga barafu. Wao kumbuka wametoka huku tunawapiga barafu.
Mnawakanda huku mnawabembeleza.
Kumbuka wao wametoka kwenye matatizo na hawa ni ndugu zetu kimtindo. Kwa hiyo hatujataka matatizo yaendelee upande wao. Tumewakanda kidogo kuwaonesha tu kwamba bado mnatakiwa mpambane. Tumewakanda goli moja inatosha. Mengine wamezuiwa kimazingira ambayo wanajua wao, lakini tuambie kwamba wanaelewa.
Mazingira gani? Mazingira gani? Mmezuiwa kwa mazingira gani?
Sio kweli kwa sababu hata hiyo goli lao wenyewe ni offside. Umeona? Kwa sababu wachezaji wote wamenyosha mikono, mpaka golikipa na mabeki wote.
Mimi sijaona hiyo.
Angalia vizuri.
Kumbe kweli chuma offside ile.
Angalia vizuri.
Matuta mangapi Elisasi amefunika?
Matuta mangapi wewe umeona ngapi? Wao ndio wamecheza faulu nyingi kuliko Simba. Si umeelewa? Yaani wao si nenda kushambulia tufunge goli, yule kibendera ananyosha, anasema sisi tumecheza faulu. Yaani baada ya sisi
Sawa sawa sawa. Sawa. Nilitegemea hili.
Ya, na hata wenyewe ndani ya uwanja mwenyewe umeona mthibitisho kwamba sisi tulikuja tulikuwa tunajua tunapata matokeo, na ndio maana upande wetu ulikuwa uko full, kwao mapengo yako mengi.
Of course nyinyi mko wengi.
Ya.
Mko wengi. Hilo nalo unakubali.
Leo bahati mbaya ndugu yangu. Sikiliza, nisikize vizuri.
Mmepitiwa.
Nisikize vizuri.
Mmepitiwa leo.
Tangia umeanza uwanja, niambie mechi gani zaidi ya leo Yanga kuizidi Simba kwa mashabiki? Tangia 2010 nazindua uwanja.
Bana atusaidie kujibu.
Niambie.
Ni ngao ya jamii ambayo nilimkanda hapa hapa, walikuwa wachache, sisi tulikuwa wengi.
Ya mwaka gani?
Mechi ya pili ya ligi ya NBC msimu ambao umepita pia sisi tulikuwa wengi, wao kidogo.
Mbona hiyo?
Sio kweli.
Tuliwakanda 2-1.
Sio kweli, muongo.
Ndio nakuelekeza sema.
Bwana, yani mechi ambayo Yanga ametuzidi washabiki ni ya leo.
Ila 2-1.
Tangia uwanja umeanza.
Okay. Zilizopita zote hawajawahi.
Tangia uwanja hawajawahi.
NBC 2-1 tumekukanda hapa msimu uliopita.
Ya mwaka gani? Kila siku tunacheza sisi mlaza.
Msimu uliopita ulikuwa umejaa.
Wewe mwandishi si shahidi.
Msimu uliopita ulikuwa umejaa.
Kule upande wa kule siku zote kuna kuwaga mapengo kule upande wa Yanga.
Sisi tulikuja tukijua kwamba tuna matokeo ambayo tunaenda kuyapata, na hao walikuja matokeo yao walikuwa wanayajua.
Leo
Yaani hao walikuja uwanjani wakiwa wanajua matokeo yatatokea vipi. Sema isipokuwa kwa kuwa wanapenda timu yao walikuja kuwakilisha tu, lakini matokeo walikuwa wanajua kwamba yatatokea vipi. Young Africans is the best team bora kwa sasa, wenyewe wanajua. Wajipange, miaka 7 sio mingi. Tutawavumilia, waendelee kuvumilia miaka 7 watakuja kufanikiwa.
miaka 7. Bwana mwandishi na ahidi tena msimu huu wetu.
Bana, hongera sana.
Umesikia Mpenja?
Nakuelewa.
Msimu huu wetu mwanangu. Wote naambia.
Hongera. Kapumzike kaka.
Eh bwana, narudia tena msimu huu wetu.
Sawa.
Chukua.